Kama kawaida ndani ya Sessan Sports na kama kawaida hapa tupo na mashabiki watajitambulisha kwa majina. Bwana, inakuwaje?
Poa poa, mambo ni vipi?
Fresh kabisa, wanakufahamu kama nani hapa?
Yeah, mimi naitwa Baria AK Big Cha Big Sunday, niko live ready now me.
Bwana, hatari kweli kweli. Ni shabiki wa timu gani brother?
Ah, mimi niko Simba kindakindaki, Simba kulialia. Simuona jinsi ninavyozidi kushaona nazidi kunenepa. Mimi ndo Guardiola mnene.
Bwana, unanenepa kama Juma Mgunda.
Kama kawaida mambo ya Tanga, Tanga raha bwana. Mimi wanawake wa Tanga wakiniona wanaandamana. Mimi najua kupika bwana.
Bwana, huyo ni shabiki wa Simba akieleza kesho Yanga wanacheza dhidi ya Africanians. Ni hatua ya mtoano. Unaona kutatokea au unaona kutakuwa na mchezo gani siku ya kesho?
Mchezo wa kesho kwanza niwatakie kila la heri wana Jangwani.
Ndio.
Ila tu waache mashauzi kama Raila Rashidi.
Ndio.
Ni kwa sababu mpira wa kesho unahitaji pressure.
Ndio. Ndio.
Lakini wao wana pressure.
Ndio.
Kumsajili tu Aziz Ki, wanao tayari washachukua ubingwa wa Afrika.
Ndio. Ndio.
Umeshanielewa? Yule Diarra mpira wa bongo show show.
Ndio.
Anaweka milegezo ya nini? Yeye anajifanya anajua mpira sana kuliko kocha.
Ndio.
Akati kocha ndo kamweka pale ndani. Muulize huyu jamangu ananijua. Nimempa next week iliyopita amekutana na mimi mziki wangu.
Ndio.
Je, atamweza Mwarabu? Maana mimi na asili ya Kiarabu.
Ndio.
Mbungi langu ameliona.
Ndio.
Pale katikati na Sako, nikapiga hivi, nikakutana na Okra Magic, sijatoka huko safi, nakutana na Chama. Angalia kwanza na kidani hichi.
Ndio.
Hichi kidani Yanga kama anacho. Najisaidia hapa na Mbauda.
Socha kwako. Socha kwako.
Anoshe kama
Socha kwako.
Hana hicho.
Hana.
Kitoe, kitoe.
Socha kwake.
Kitoe cha kwako.
Socha kwake hana hela kununua. Hana hela Kaazima.
Kakitoa wapi?
Huyo kaazima. Mimi namjua mimi.
Kaazima.
Huyu namjua kama
Hebu mwambie kesho unaenda kumfanya nini Afrikani?
Kwanza cha kwanza kwa jina langu naitwa HPN Sambwe Kemo Fire Mo Technical Bahari Association na Mawimbi.
Ana wesamu gani ukimwangalia ana sura kama bebe?
Bahari Association na Mawimbi. AK fundi, ujiulize mimi ni fundi wa nini? Haijalishi nachoma nyama wala nani. Yeah. Oya, mimi ni mwana Yanga Jangwani. Fundi kabisa. Na Aziz Ki na Faisal Toto Abdalla.
Ndio. Ndio.
Au sio na mwamba pale pembeni amekaa pale Shabani Juma.
Ndio.
Au sio AK Banga AK Litombo mkate umeme anaondoka na kila kitu.
Atacheza namba ngapi kesho?
Kesho namaliza.
Atacheza namba ngapi kesho?
Ngapi unaona Afrika?
Kesho na kesho kepu. Kepu.
Sasa nikwambie kitu brother.
Wenye kubeti weke kepu.
Ili nikwambie kwamba Yanga ni kikosi kibovu na atapigwa.
Ndio.
Kesho ataanza Diarra.
Ndio.
Namba mbili. Na kupangia kikosi mimi na kwa sababu huyu hajui timu yake. Haijui timu yake. Haya, taja kama unaijua kikosi chako.
Taja wewe. Taja.
Namba 1 Diarra. Namba 2 kule kwake atasimama yule mwenye kitambi.
Nani?
Shaban Juma. Fundi basi inaonekana basi.
Kupanda na kushuka, mtaje panda na kushuka.
basi nikutaje
Yaani taja wa kupanda na kushuka.
Namba 3. Kibwana Shomari kutoka Turiani Morogoro.
Fundi.
Sio kupanda na kuchuka. Ni kupanda na kushuka.
Nasema kupanda na kushuka.
Alafu nyinyi mwenyewe Ahmed Ally akasemaje?
Baba
Ahmed Ally alisemaje? Ahmed Ally akasema hivi, alikuwa na Mtunisia. Wanaangalia, ngoja baba, mbona ongea sana?
Hawaniwezi, hawaniwezi. Wako wawili lakini hawaniwezi. Wako wawili lakini hawaniwezi. Wako wawili lakini hawaniwezi. Hawaniwezi.
Ahmed Ally Msemaji wa kafu, msemaji la kafu lilisemaje?
Jeshi la mtu mmoja.
Lilisema hivi baba, nisikilize. Alikuwa anaangalia mpira, walikuwa wanaangalia game ya Ahmed, sikiliza basi.
Taja jina. Unapigwa rego unakatika.
Ngoja tusikie maneno ya Ahmed Ally.
Alisemaje? Alikuwa anaangalia mpira wa ile game ya Simba na Mtibwa. Sawa? Ile ambayo tukampiga mtu kabasu kabasu. Tano.
Akasemaje?
Akasema alikuwa hapa anaangalia pembeni, kulikuwa na Mtunisia pembeni. Mtunisia akasema, bwana wewe bwana, nyinyi mko nafasi ya 4 mnapiga mpira design hii. Huo nafasi ya kwanza atakuwaje?
Ni balaa.
Akamwambiaje? Akasemaje? Akasemaje?
Akasemaje?
Ngoja tuangalie, ngoja tuingie YouTube tukuoneshe hivyo jinsi wanavyopiga mpira. Akaonesha Mtunisia hoja akasemaje? Ila Ilala Juni huyu mtoto tutampiga nyingi huyu. Ajui chochote.
Ngapi ngapi?
Anapigwa ndani na nje.
Ngapi?
Yaani Mungu nakwambia mkionea huruma wenyewe huku mtapigwa kimoja. Kule mnapigwa kama Bayern Munich. Yaani nyinyi mnapigwa nyingi nyinyi.
Ndio.
Jeshi la mtu mmoja.
Ndio. Na wamekutawala hapa kwa
Jeshi la mtu mmoja. Yaani mimi ni jeshi la timu moja. Kama timu Kiba, sio timu WCB.
Kesho ngapi Mwarabu anakufa?
Brother, nimeshakwambia kepu. Kama kwenye kubeti eka kepu.
Anatoa.
Mimi na oya wewe. Oya sikia.
Nisikilize.
Oya. Huyu jamaa bwana ni mwanangu. Huyu ni mwanangu.
Kichwani baba.
Sikia wewe, sikia mwanangu Mboi. Sikia mwanangu Mboi, tula, tula nikwambie kitu mimi kontana nazungumza. Mimi ndo baharia. Bahari sio na mawimbi. Tulia nikwambie kitu kimoja. Nishamwambia hivi siku zote. Mwiba kujichoma mwenyewe hauhitaji pole. Umeshaelewa? Na siku zote sikia, na siku zote ukitaka kuyaona makalio ya kuku mtege kwenye upepo. Mtunisia Afrikani ameshamtega Yanga. Simba, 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 Simba.
Wamemtawala kweli kweli. Nataka shabiki wa Yanga pia azungumze. Shabiki wa Yanga.
Blaza, ngoja basi. Nataka nikwambie hivi. Nataka niseme hivi. Mvua za kwanza ndo za kupandia. Umeelewa? Alafu wanasema dira tako, na kama unataka sio dira itakuwa ni kanzu.
ndio
Kwa wana Simba wache waongee. Au sio?
Pila litasema
kesho. Pila litasema.
Hakuna cha pila cha kusema kesho. Umeshaelewa? Na siku zote nisikilize basi. Nisikilize basi. Nisikilize basi. Hii ni sauti yangu nimejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siwezi kukaza. Nisikilize basi. Nisikilize basi. Nisikilize basi. Ngoja nikwambie kitu. Siku zote ng'ombe wa mwisho anakunywaga maji machafu. Huyu ni wa mwisho kwenye kafu. Huyu ni katika renki ya FIFA imekuja kutuonyesha ya kafu. Huyu Yanga ni wa 75.
Yanga ni wa 75.
Yanga ni wa 75. Simba ni ya 11.
Simba ni ya
11. Huyu ni wa 75.
75.
Kiafrika Mashariki mimi ni wa kwanza. Ataongea na nani?
Azam. Shabiki wa Simba
amevaa. Huu ni unga. Huu ni unga.
Wapi imeandikwa unga? Ni mbaya tu. Yaani ni mbaya.
Siku zote Azam na Simba ni mtu na mdogo wake. Azam na Simba ni mtu na mdogo wake.
Ukitaka kile kipigo cha juzi ni cha undugu.
Ni cha undugu. Ukitaka kujua kwamba Simba na Azam ni ndugu. Erasto Nyoni alikuja Simba na hela.
Hasira za Dube. Ana hasira za Dube. Brother, sikiza nikueleze kitu. Wakati unakuja kwenye utalii wa ndani kwa ndani za nao. Una show love au sio, una fresh mind na nyama choma ya mbuzi nini. Unapata na goli la Prince Dube linakupa furaha. Afu unakula nyama kwa mofaa.
Sikia.
Sio mchezo.
Tulia basi, tulia.
Alafu Yanga yuko pale juu keleleni.
Nisikilize basi. Ukitaka ujue jamani mshamba. Ukitaka ujue jamani mshamba. Anakaa sikia. Ngoja basi, ngoja kwanza nimjibu. Ngoja nimjibu.
Unataka kumuuliza nini? Tumalize swali lako, swali lako.
Kati ya Simba na Yanga nani mkubwa?
Kati ya Simba na Yanga.
Yanga, Yanga.
Yanga. Lakini kisoka nani mkubwa?
Yanga.
Yanga. Ana makameni Yanga. Simba ni Yanga sasa hivi. Simba ni Yanga sasa hivi Afrika.
Unaweza ukawa mkubwa lakini ukawa mwisho kimafanikio.
Kwa hiyo Simba ni mkubwa kimafanikio.
Ni mkubwa kimafanikio. Yanga ni mkubwa. Yaani Umeshaelewa?
mafanikio gani?
Wasumbawanga anasema hivi.
Nashukuru sana.
Timu za Afrika.
Wasumbawanga anasema hiyo ni zamamwa.
Zinashiriki kombe la dunia lifiki leo.
Haya, nashukuru sana.
Mwaka wote nani kachukua makombe?
Ni Young Africans.
Young Africa. Haya, nani alimpiga mwenzie?
Amempiga kwenye nini? Kwani ni Mandonga ile?
Mandonga.
Anapiga ni Mandonga.
Ebane. Lile kombe ngao ya hisani kachukua nani?
Amechukua vipi?
Kachukua nani?
Amechukua vipi?
Kachukua miguuni kwa nani?
Miguuni
Simba.
Haya, Haya, sikia mzee.
Mayele anaongoza ngoma.
Nataka nikuulize swali moja.
Niulize swali.
Uko shirikisho, uko klabu bingwa?
Mimi Mpaka klabu bingwa ipo.
Yanga. Uko klabu bingwa, uko shirikisho?
Kote kote, kesho kutwa anakuja hapa.
Kote kote vipi? Sema uko bali ulipo.
Mpaka klabu bingwa ipo.
Yanga iko wapi sasa hivi?
Sasa hivi?
Shirikisho.
Hadi klabu bingwa ipo.
Wewe bado uko chekechea. Mimi niko university.
Hao wanaokuja hapa ni kina nani?
Come this enjoy myself football Simba Sports Club.
Hawa Tunisia wanakuja waje?
Nakwambia.
Sasa wale naovua. Naovua kule wale.
Mazembe.
Utauza nyama wewe. Wewe utauza nyama mpaka unachoka hapo. Kila siku unapigwa na Yanga wewe. Juzi Azamu kakutoa Azamu.